Tupate mvua zenye uhakika na tuyatunze mazingira. Wote pamoja na tushikamane kuyahifadhi mazingira.
Mradi wetu tumelenga katika mambo makubwa tuseme mawili. La kwanza ni kuimarisha uhifadhi wa mazingira katika ikolojia hii ya mto Ndembera ambayo ndio inaungana, ni sehemu ya ikolojia ya Ruaha Mkuu. Na lengo la pili pia ni kujaribu kufanya kazi na wakulima kuboresha kilimo chao kiweze kuwa na tija, lakini pia kisiendelee kuharibu mazingira. Na katika programu hiyo tume support vijiji pamoja na halmashauri kutengeneza mipango matumizi bora ya ardhi katika vijiji 6 ambayo inakava eneo la kama hekta 1052 hivi. Na katika mpango huo wananchi wakaibua maeneo ya mkakati katika uhifadhi ambayo mojawapo ni vyanzo vya maji. Kwa vikaibuliwa vyanzo vya maji takribani 111 katika mpango, na kwa kutumia jumuiya za watumia maji, kamati za mazingira za vijiji pamoja na serikali ya vijiji, wakaja na mkakati kambambe wa kutunza hivi vyanzo vya maji. Na tunavyozungumza vyanzo vya maji 109 vimo katika mpango wa utunzaji wa hifadhi na uendelezwaji. Na katika kampeni hizo ikaanzishwa kampeni ya kupanda miti katika vyanzo hivyo ili kwanza kurejesha uoto wa asili, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba tunarejesha pia maji yatoke katika maeneo hayo. Kwa tunavyozungumza hivi sasa miti 38,433 imepandwa katika vyanzo hivi na hii kampeni inaendelea. Hii sio pamoja na iliyopanda, hii iliyopanda leo ni mingine inaendelea na tutaendelea kupanda mpaka tutakapofika mahali sasa tusema sasa tuko vizuri hapa.
Tumetoa mizinga ni wazo kutoka kwa wananchi wa vijiji 6 ambavyo tumekuwa navyo katika huu mradi wa ushirikiano wa CARE na WWF ambao tumeutekeleza kwa takriban miaka 3 sasa, katika juhudi za kuhifadhi vyanzo vya maji. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba tumehifadhi jumla ya vyanzo vya maji 109 kati ya 111 ambavyo viliibuliwa na wananchi wao wenyewe kwa kupitia vikundi vyao na viongozi wao. Katika hivyo vyanzo ambavyo vimeibuliwa, vyanzo 109 vimehifadhiwa na baadhi ya vyanzo vimekuwa na uoto wa asili mzuri sana na miti mikubwa mingine imekuwa vizuri sana. Na kwa sababu pia katika kuhifadhi hivyo vyanzo imehusisha wananchi kuacha kama vinyungu kwenye vile yale maeneo karibu kabisa na vyanzo vya maji. Kwa hiyo wakasema kwamba kwa sababu ndio shughuli tulikuwa tunafanya, tunafikiri kwamba tunaweza tukafuga nyuki, haileti madhara kwenye hivyo vyanzo vya maji, na tukifuga nyuki tutajipatia kipato cha ziada kwa ajili ya kukidhi mahitaji ambayo tulikuwa tunakidhi tukilima vinyungu. Kwa hiyo na sisi tukaona kwamba ni wazo jema, tukalifanyia kazi na tumeona sasa kwa kuanzia tukabidhi mizinga 30 kwa kila kijiji. Kwa hiyo jumla ya mizinga 180 kwa vijiji 6 imegawiwa kwenye hivyo vikundi, na baadhi ya vikundi tayari vimeanza kufuga nyuki na kuweza kuzalisha asali.
Lengo la kituo kile kwanza tunataka tuweze kufuatilia mwenendo wa maji yanavyotoka, yanavyo ule flow ya maji. Na kama nilivyosema kwamba katika hili eneo kuna vyanzo zaidi ya 100 ambavyo vipo katika uhifadhi, katika shughuli mbalimbali wananchi wanafanya. Tukawa ni vizuri pia juhudi hizi ambazo zinafanywa zikaweza kufahamika, zikaweza kutambuliwa, na namna ya kutambua ni pale unapokuwa na utaratibu wa ufuatiliaji. Kwa hiyo kituo kile kitatusaidia mambo makubwa mawili. La kwanza, tutaweza kujua mwenendo kwanza wa afya. Tutajua afya ya vyanzo vya maji ambavyo vipo katika maeneo haya ambayo inatunzwa. La kwanza. Na afya tutaiona kutokana na mwenendo wa maji. Mto ukaendelea kutoa maji kupita mpaka kiangazi, tunajua huko tayari vyanzo viko hai.
Yakipungua tunajua kuna tatizo. Lakini la pili, itatusaidia kama kuna tatizo ni rahisi kufuatilia na kuanza sasa kurudi kwa wananchi, kukaa kuona kwamba changamoto zipi, na zitatupa fursa sasa kuona namna ya kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo hasa ndo lengo kubwa la kuweka pale.
Kikundi chetu kinaitwa Utunzaji wa Mazingira na Vyanzo vya Maji. Tukiongelea maeneo mawili, swala la uongozi na namna tutakavyo linda mizinga yetu. Swala la uongozi, mfumo wetu wa uongozi una mwenyekiti, una katibu, una mweka hazina, pia una wajumbe. Lakini pia kutakuwa na kamati za ufuatiliaji wa mizinga. Kamati hizo zitakapofuatilia zitaleta taarifa kwenye kikundi na kutoa taarifa zozote zote zinazotokana na uharibifu uliopo kule au usalama wa mizinga tulikoiweka. Na pia tumeweka mkakati wa kuwa tunafanya usafi wa mazingira tuliyoweka mizinga kuepusha moto kichaa au moto jamii kwenda kuleta madhara zaidi kwenye mizinga. Kwa hiyo kamati hiyo itakapokuwa inafanya hayo itaangalia uhakika wa kutokuvuka moto kwenye njia za moto tulizoweka na pia usalama wa mizinga, kwa sababu uharibifu unaweza kujitokeza sio wa moto tu, hata wezi pia wanaweza wakafika wakalina ile asali bila sisi kujua. Kwa hiyo kamati hiyo itafanya kazi hizo kwa pamoja wakishirikiana na wale viongozi ambao ni mwenyekiti, katibu na mhazini.
Tumejipanga tutakapovuna asali, 99% tutaiweka kwenye pato la kikundi na 1% tutaiweka kwenye pato la kijiji kwa ajili ya matumizi yetu. Ile 99% tutaendelea kukiendeleza kikundi kwa kuandaa kitalu cha miti rafiki na maji na kitalu cha miti rafiki na kitalu cha matunda kwa ajili ya kuandalia vifaa mbalimbali vya kitalu kiujumla.
Lakini nipongeze wenzetu wa WWF na Care Alliance kwa kutumia approach ambayo ni bottom up, kwamba wananchi wenyewe wanapewa fursa, wananchi wenyewe wanakaa katika vikao, wanachagua mradi ambao wao wanaona kwamba utawafaa. Lakini mngekuwa miradi inaibuka kutoka juu kwamba wananchi tunawaleteni mradi huu, uendelevu wa mradi unakuwa katika mashaka makubwa. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuwashirikisha wananchi na kuwapa wananchi wenyewe kutoa vipaumbele vyao, na kwa kufanya hivyo mradi huo wanaumiliki kwa 100%, wanauona ni wa kwao, wataulinda, watahifadhi na watausimamia ipasavyo.
Watanzania tufunguke, matumizi bora ya ardhi yenye ubunifu makini kuzuia mmomonyoko. Twawashukuru WWF kwa kutuletea elimu kuyatunza mazingira, tutaleta maendeleo. Watanzania tufunguke, matumizi bora ya ardhi yenye ubunifu makini kuzuia mmomonyoko. Twawashukuru WWF kwa kutuletea elimu kwa kuyatunza mazingira, tutaleta maendeleo. Tupande miti mbalimbali, tutaleta maendeleo. Tuvitunze vyanzo vya maji, tutaleta maendeleo.